Na mtazamaji, sherehe za mashujaa pia ziliadhimishwa katika kaunti tofauti za humu nchini, huku viongozi mbalimbali wakijadili matukio ya kitaifa. John Juma na mseto wa sherehe hizi kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini.
Katika hotuba ya viongozi wa usalama na kisiasa mjini Mombasa, mkazo ulitiliwa katika uimarishaji wa usalama. Kamishna Nelson Marwa akiweka makundi haramu kwenye darubini na kukariri serikali haitasitisha misako hadi bunduki ya G3 iliyoibwa kutoka kwa polisi aliyeuawa irejeshwe.
Who has given this group these powers? Haya, OCPDs, you take over. Ngoja waonekane wanarandaranda. Hiyo gari kwanza wasurrender, waseme walinunuliwa na nani. Watuambie ni nani anawafund.
I want to differ a little bit with you, Marwa. There could be criminal elements in a group. But for me, when I hear of some criminals within the police force, I do not generalize. I don't give a blanket punishment to everybody because there are few individuals. Si tumesikia hapa kuna polisi wengine pia ni wakora.
Na ilivyo kawaida, sherehe kama hizi, cheche za kisiasa hazikukosa.
Naomba governor anipatie tingatinga Nyali ya emergency, maji ikitokea watu wangu wasifutwe futwe na maji, si ndio? I will tell them because he's my brother.
Wasikudanganye ndugu yangu, watakuumiza 2017, waachana na habari hizo.
Wajua watu wengine waogopa kusafiri kizungu cha Wachenga. Kifika huko lugha za Wachenga, kizungu cha kuchenga, Kiswahili cha kuchenga. Utasema lugha gani wewe?
Mbunge wa Nyali Awiti Bollo alijiondoa kwenye jukwaa na kutoka kwenye sherehe hizo.
Unaogopa moto?
Maadhimisho sawia yalifanyika katika kaunti ya Bomet, huku gavana Isaac Ruto akiwakosoa wabunge kwa kupitisha sheria inayotajwa kuwa itahujumu uhuru wa wanahabari nchini, kauli iliyokaririwa pia katika sherehe za Nyeri.
The freedom of the media is crucial for development. So we want heroes who can defend the freedom of the media.
Everything is being reported. Ukifanya makosa inawekwa kwa magazeti. Hata ukinunua sabuni kwa bei ya 30,000 wanasema.
Kule Kisii, katika hafla kama hiyo, Gavana James Ongwae amesisitiza pia kuwa serikali yake imeweka mikakati thabiti ya kukabiliana na majanga ili kuepusha maafa. Kadhalika amesema kuwa fedha maalum zimetengwa kudhibiti madhara ya mvua ya El Nino ambayo athari zake huwa kubwa.
Already started preparedness on El Nino, and we are working closely with the meteorological department. In the past, areas like Nyantira in Bobasi, Nyasasa in South Mugirango, and Bogusero in Kitutu Chache South were affected by landslides caused by heavy rains.
Maadhimisho ya mwaka huu ni ya sita tangu sherehe za mashujaa kuanzishwa nchini. Sherehe hizi ziliadhimishwa katika kaunti zote humu nchini. John Juma, KTN Leo, Mombasa.